WAY TV, sisi ni njia.
Hafidhi, dakika 90 za mchezo umeweza kumalizika. Dar es Salaam Young Africans wanaruhusu bao moja kufungwa dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wako kama mshabiki, dakika 90 umezishuhudia kinaga ubaga, kwako mchezo huu umepokea kwa namna gani?
Naamini mchezo ulikuwa mzuri na zilikutana timu ambazo ni shindani zenye level kubwa barani Afrika. National Ahly, Young Africans ni timu ambazo zenye ubora mkubwa kisoka, na msimu huu katika CAF Champions League ni timu zote ambazo zimeonyesha ushindani. Yanga amepoteza michezo miwili, Ahly mpaka sasa hajapoteza mchezo wote katika hatua ya makundi. Inaonyesha ni jinsi gani ni timu ambayo ni ngumu kufungika. Kwa hiyo naamini Yanga kwa kile walichokifanya walideserve na wamepambana, wameonyesha zile jitihada zao katika mchezo wa leo. Tunashukuru Mungu tumefungwa bao moja, tuna focus kwenye hatua ya robo finali.
Nafasi kadhaa zimepatikana, lakini matumizi yake yamekuwa ni machache ukilinganisha na michezo mingine ambayo tunawaona mastrika wa Dar es Salaam Young Africans wakiscore katika umaridadi, lakini leo imekuwa ni changamoto. Je, katika jicho la tatu kama mshabiki, tatizo lilikuwa katika upande upi?
Nadhani kwamba kimfumo leo kuna vitu vilikuwa vinatufanya tusiperform vizuri. Kumkosa Max Nzengeli katika mchezo wa leo ni kitu ambacho kilikuwa kinatugharimu katikati ya kiwanja. Kuna vitu vilikuwa viendi sahihi. Unajua Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli wametengeneza partnership nzuri sana. Haijalishi unacheza na nani kama striker. Kwa hiyo leo kumkosa Max Nzengeli katika mchezo wa leo imetufanya kuna baadhi ya vitu ambavyo tushazoea kuvifanya visifanyike. Na leo kwenye mchezo wa leo kaingia Kennedy Musonda kaonyesha kile alichokuwa nacho, lakini alhamdulillah kwa yale matokeo yaliyotokea hivyo.
Malalamiko mengi kwa refa ama mwamuzi wa mchezo huu, ameonekana ni mwamuzi ambaye katika maamuzi yake amekuwa akitoa katika upande mmoja, nikimaanisha kuwa kwamba hata ukijaribu kulinganisha na namna ambavyo kadi ambavyo alikuwa anazitoa, lakini mashabiki mlikuwa mnaonekana mna pressure kubwa kwa maamuzi yake. Nini ilikuwa?
Unajua mchezo mkubwa kama Ahly chochote kinaweza kutokea. Ahly ni timu kubwa barani Afrika. Waamuzi wote Afrika jicho lao ni National Ahly. Mwamuzi yoyote anapochezesha mechi ya Ahly, chochote anachokifanya watu wanamwangalia, CAF wanamwangalia. Kwa hiyo hawezi akafanya maamuzi makubwa ya kwenda kuifanya Ahly ijutie maamuzi fulani kutoka kwake, ila mara nyingi huwa inakuwa favor kwao. Kwa mfano leo kuna maamuzi yalitokea ya mchezaji wa Ahly alisikia filimbi ya mchezo ya maamuzi, lakini bado akaupiga mpira mbali na eneo la nini la sehemu ya kutenga ule mpira.
Robo fainali munaenda, je, hamasa ipoje kwa upande wenu katika kuinyanyua timu yenu ili iweze kusonga mbele?
Lakini nadhani sasa tulipo ni sehemu ambayo tulikuwepo zamani, sasa tunabidi tufocus sana, na sisi kama wanayanga juhudi zetu ni kuifanya timu ifanye vizuri katika robo finali. So mara ya kwanza kuingia robo finali, lakini tuliingia robo finali katika hatua ya shirikisho, lakini sisi kwa sasa tupo Champions League. I wish tutafika mbali na tutafika nusu finali.
Matokeo yamekuwa sio mazuri, mmefungwa, lakini bado lamsharamsha na mashabiki wapo katika mazingira ya furaha. Ni nini siri?
Yanga ni timu kubwa na siku zote timu kubwa mashabiki zake huwa hawaumii kwa mchezo mmoja. Kwa hiyo sisi tunachoamini timu yetu kwetu bado ni ushindi, kwa sababu imefika robo finali katika zama hizi za karne ya 21. Kwa hiyo sisi tunaamini kilichofanyika leo sio majonzi kwetu, ila majonzi yetu sisi ni kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ndio tunazidi kuomboleza, lakini matokeo ya Yanga kwetu sio msiba.
Hafidhi, tumalizie na jambo moja. Upande wa pili kesho uwanjani, lakini wao wanasema ni bora zaidi na wana historia za kwenda robo fainali. Je, kesho itakuwa vipi? Wanaenda kwenye robo fainali ya tano?
Mimi naamini mpira uchezwi kwa historia, japo kwa historia zinalinda mpira, ila naamini historia hazichezi mpira. Kwa hiyo hata kesho inaweza kuwa historia nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wao wana historia kwenda robo finali, lakini hata kesho inaweza kuwa historia mpya ya wao kutolewa katika hatua ya makundi na wakashinda kwenda robo finali. Mimi nachowasihi wana Simba watengeneze timu, waachane na kanjanja za maneno maneno. Mpira hauchezwi mdomoni kwa sasa, mpira upo kwenye pichi. Wao wanaandaa mpira midomoni, sisi tunaandaa mpira kwenye pichi. Kesho siwatabiri mabaya, wale ni ndugu zangu, ila wajiandae. Jwaneng Galaxy wapo kwa ajili ya kutafuta robo fainali ya kwanza kwenye maisha yao ya soka. Kwa hiyo Simba inabidi ajitathmini vizuri.
Asante sana Hafidhi, na wewe na wakati mwema.
Ya, asante sana.
Way TV, sisi ni njia.